Hazina hiyo imesaidia sana haswa maeneo yaliyotelekezwa nchini kwa kujenga shule, ofisi za serikali na hata vituo vya polisi. Omari John na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Garissa. Lakini baada ya taarifa hiyo nitakuwa nampisha mwenzangu Robert Chacha kutuletea taarifa za spoti ikiwa imepita dakika 22 hivi.
Wakizungumza katika shughuli ya kukabidhi basi mpya shule ya upili ya wasichana ya Sane, wabunge hao waliomba walimu wakuu katika shule ya upili wawe na subra, kwani wako kwenye mchakato wa kutengeneza jopo kazi itakayohusika na kupeana vibali vya miradi chini ya hazina hiyo.
Once we assume the office, there is formation of CDF, NG-CDF committees. The process is ongoing now. After a while, we will form the project committee, which involves they go and do public participation to see the need for the locals, what they want to be done. If it is classrooms, if it is dormitories, if it is laboratory, if it is school bus, if it's chief office, what have you, so that it can be submitted to the NGCDF National Board in Nairobi, so that the funds can be released, and it will be released according to the law.
Najua mnasumbuka sana saizi na mambo ya basari, kwa sababu shule zilifunguliwa, lakini kwa sababu sisi sote ni maskini, hatuna uwezo wa kupeleka watoto shule, tumekuwa tunategemea CDF, tumekuwa tunategemea basari ya county. Lakini kama mlivyosikia katika ma TV na maredio, jaji mkuu kipenzi chetu Martha Koome alikuja akasema CDF si halali.
Wazazi pia waliwasihi wabunge hao kuhakikisha mchakato huo umeafikiwa ili wanao waweze kwenda shule.
Mimi nashukuru hazina CDF venye imejenga shule, imesaidia kulipia wanafunzi fees, imenunua basi ya shule kama mnavyoona saa hii hapa. Lakini nasikitika ya kwamba saa hii mahakama ya Kenya inasema CDF hakuna. Hiyo ni pigo kubwa sana kwa sisi wazazi, hasa ambao wale hawajiwezi. Natumai mabadiliko itakuja na wabunge watafanya marekebisho na CDF iregeshwe katika nini yake kama kawaida.
John Omari, Look Up TV.